Sahihi ya mbolea.
Jina langu ni Thomas Bwana, mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, na leo hapa katika maonyesho ya Sabasaba niko kwenye banda la Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Na kimsingi Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania na TARI kwa pamoja tunafanya kazi katika kuinua tija ya mkulima. Kimsingi ukiangalia katika kilimo tuna mmea unakuzwa kwenye udongo, na lengo la mbolea ni kujaribu kuhakikisha kwamba tunarudisha uwezo wa udongo katika kukuza mmea. Kwa hiyo sisi kama TARI tunashirikiana kwa karibu katika kuhakikisha kwamba mkulima kwanza anapata mbolea stahiki kulingana na eneo husika. Lakini cha pili, je, pale anapopeleka mbolea panahitaji mbolea? Kwa hiyo sisi kama TARI tunafanya utafiti kwanza wa udongo kujua afya ya udongo, tunajua huu udongo ni wa aina gani, afya ya udongo ikoje, lakini pia kuweza kujua ni hatua gani tunaweza tukazitumia katika kuboresha afya ya udongo. Lakini mojawapo ya hatua hizo ni matumizi ya mbolea. Sasa sisi wenzetu wa mamlaka ya mbolea kwanza wana ule wajibu wa kuhakikisha kwamba wanathibitisha mbolea zote zinazokuja, na mara nyingi na au tuseme mara zote pale yanapokuwepo maombi kwa ajili ya mbolea huwa wanaleta TARI kwa ajili ya kuzifanyia utafiti na kuwapatia majibu. Kwa hiyo kwa pamoja kwanza tunahakikisha kwamba wakulima wajue, tunatoa elimu kwa pamoja. Je, haya maeneo ambayo wanataka kuyalima yanahitaji virutubisho vipi? Je, hivyo virutubisho vinavyohitajika vinahitaji mbolea ya aina gani, na hiyo mbolea itumike lini?
Kilimo ni mbolea, ongeza mavuno kwa matumizi sahihi ya mbolea.